Nataka niambie Farouk ajue ya kwamba sisi pia ni wanaume kama yeye, na akijaribu kupanga mipango ya maaskari kuja Malava kusumbua sisi, tutachukua sheria mikononi mwetu, kwa sababu lazima tujitetee. Na hii kura Mheshimiwa Seth anaenda kupita hii kura na kura nyingi sana. Nataka niambie Farouk aelewe ya kwamba sisi Malava hii hatuna ukoo wote na hiyo constituency mahali anatoka. Kwa hivyo yeye asije hapa kufikiria kwamba atakuja kupanga sisi watu wa Malava. Sisi hatumtaki, hata hatumjui na hatumtaki. Akae mahali hapo akijua kwamba hatutaki yeye, na yeye atakuwa persona non grata katika Malava constituency. Akionekana hapa siku hiyo kuja kupanga watu, afadhali sisi wote Malava tukufe. Na nataka niseme hapa wazi, Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Seth alipambana na alitafutia kura 2022. You must be very appreciative, Mr. President. Be very appreciative. Sisi tunakuuliza, hata mimi nilikuwa katika kituo nikingoja kura zako. Be very appreciative. Usije Malava kupanga.
Mimi nimejua na niko na habari kamili kwamba Farouk Kibet amempa shilingi milioni 6 wiki iliyopita. Kazi ya hiyo pesa ambayo inatakana ifanye ni kuleta askari 6 kwa kila polling center. Kazi ya hawa askari ni askari 4 watakuwa ndani ya polling center na askari 4 watakuwa nje ya polling center. Kazi ya hawa askari 4 ambao watakuwa nje ya polling center ni kuungana na hawa gunza ambao wanatrainia pale Tende Primary School na wanalala Tende Secondary School kuleta mayhem, kupika wafuasi kupika wananchi ambao wanataka kwenda kupiga kura asubuhi, kuwanyang'anya vitambulisho na kuleta fujo katika maeneo ya kupiga kura. Kwa sababu hii serikali inajua kwamba imekuwa sumu kwa wananchi wa Kenya. Na huyu mtu anaitwa Momanyi asipotolewa hapa Kakamega kwa the next 72 hours, sisi tutaenda mana paka Kakamega kuhakikisha huyo Momanyi amepelekwa kituo kingine ya kufanya kazi. Kwa polisi anaitwa OCPD hapa Malava, wamempea leave ya dharura ambaye hakustahili kwenda kwa sababu na DCIO wamewapa leave za lazima kwamba waende leave kwa sababu wao walikataa kuleta fujo kwa mkutano wetu ambao general wetu Natembeya alikuwa amehudhuria. Hawa area elders hawalipi mshahara na serikali, wanafanya kazi bila malipo yoyote na ni watu wa muhimu sana katika jamii zetu. Kwa hivyo mimi nataka kuambia chiefs kwamba shida ambazo zinakabili wa Kenya pia wao wanazipitia. Wasiogope ati mtu atawafuta kazi. Njia ya kufuta mfanyakazi katika nchi hii ya Kenya mimi najua sana kuliko hata Murkomen anadanganya nyinyi. Kwa hivyo mimi ningependa kuomba machief na sub chief wawache kutumika. Na wakitumika sisi tuko tayari kupambana na hao. Kitu kingine ya mwisho, kuna vijana wameletwa katika hii Malava, wengine wako pale Shukuze, wanakaa katika rental houses ambao si wa huku na wako na mabunduki. Mmoja alipikwa juzi akatolewa. Nataka kutoa amri kwamba hao watu kutoka saa hii mpaka kesho saa 2, kama wewe unaishi hapa Malava na hakuna kazi wewe unafanya hapa Malava na umekuja wakati huu wa uchaguzi, ndugu yangu uhame. La sivyo tunakuja kukuhamisha kuanzia kesho jioni. We will not accept foreigners to be brought in our land with an aim of trying to harm our people. Tunaelewana na hiyo?
Yes.
Kama kufikia kesho hawa wakora mnaishi hapa Malava, hamfanyi kazi yoyote hapa, mmekuja kwa minajili ya uchaguzi, kufikia kesho saa 12 kama mko Malava mnafurushwa.
Malava, sisi kampeni yetu ya Mheshimiwa Seth Panyako imekuwa ya amani, hakuna fujo imetokea mahali popote. Lakini tumegundua ya kwamba serikali yenye inaunga huyu Ndakwa mkono imeleta vijana hapo Tande Secondary School, wanawadrain kukos fujo wakati ya kura. Na nataka niseme hivi, wakitaka kujaribu hiyo, na sisi pia tuko tayari, tutamenyana na wao vilivyo, kwa sababu tunataka watu wetu wapige kura mahali ambapo kuna usalama.
Sisi kura yetu tumeitafuta kwa amani, na hata watu serikali ambayo tuko nayo saa hii haiwezi katulazimishia mtu. Hamtatulazimishia mtu ya kwamba ni lazima tuchukue mtu fulani. Ukisikiza sauti ya watu wa Malava wote, tunataka Mheshimiwa Seth Panyako. Kwa hivyo mipango yote ambayo wanapanga, mimi nalia inji yote isikie, hata kama mama. Tumeteseka Malava, tumepitia machungu na tunataka tutafute ile mtetezi ambaye anaweza tutetea. Serikali hii mimi nauliza tutaenda wapi? Kama mnaanza kutunyanyasa hata kama Kama sisi wamama mnatuhatarisha, mnatuambia kwamba tuwezi lala katika nyumba zetu kwa sababu tuna support mtetezi wetu. Mnataka namna gani? Na pia sisi hata kama wamama tutaamua, tutatembea, hata kama nyinyi hamtatusikia, kuna mahali watu wanatusikia. Kwa hivyo sisi tunasema ya kwamba mtupatie uhuru wetu kama watu wa Malava, tuchague yule mbunge ambaye tunataka. Ile mipango yote ambayo mmepanga, mpaka hata mmesema ya kwamba kwa Ndakwa mtaweka huko ambao watakuwa wa kulinda kura watakuwa maaskari, tunajua. Tupatie uhuru wetu sisi, tupate kura yetu ya haki. Hamtatulazimishia kuishi na mtu ambaye hatutaki. Hata kama wewe ni mama, hauwezi letewa mume mwenye hutaki wa kulazimisha ya kwamba utaoleka kwake.